Lakini kuna vidonda vingine hata vikipoa vinakuwa na magaga. Siku kama leo mimi natazama kile kidonda kimeshakauka vizuri, lakini kila nikiangalia lile gaga na ile kovu naona du, hapa kulitokea jambo. Kwa hivyo huwa saa nyingine najikumbusha kumbusha, lakini nataka niwaambieni wasikilizaji wenu, nataka niwaambie. Hivi juzi nilikuwa nazungumza na watu wa habari kutoka upande wa Tanzania bara, nikawakumbusha tu neno moja ambalo watu wengi hawalijui, kwamba nchi yetu hii Zanzibar iliwahi mwanzo kutawaliwa na Wareno, wakaleta watawala wa Kireno, baadaye wakaja Waarabu, wakatawala Waarabu hapa, masultani. Sultani mmoja hapa aitwa Khalifa bin Harb alitawala karibu miaka 50 hapa. Wakaja Waingereza kumsaidia sultani hapa, wametawala hapa, maana walikuwa wanafanya sheria zao za Kiingereza. Wao viongozi wote hao tangu wamekuja Wareno mpaka wasultani, mpaka wamekuja na Waingereza walikuja hapa, mpaka baada ya Uhuru Bandia yule alikuwa waziri mkuu hapa kiasi mwezi mmoja au miezi miwili. Hakuna kiongozi hata mmoja hapa Zanzibar wao, wala hakujatokea hata jaribio la kutaka kumuua kiongozi Zanzibar. Hapana. Hapa Zanzibar tumefanya mapinduzi kwa sababu tunataka kujitawala, na baada ya hapo kuna watu ambao walikuwa hawapendi yale mapinduzi, na mpaka leo baadhi yao wapo, lakini wachache sana, wengi washakufa. Wapo bado hapa wale ambao ukimtajia mapinduzi daima inamuuma, inamkereketa, lakini anastahimili tu. Kwa mimi nasema kama vile mimi ninavyostahimili kifo cha Abeid Amani Karume, na nyinyi stahimilini tu hiyo mapinduzi daima, kwa sababu kwenda kujaribu kumuua mzee Karume na kufaulu kumuua mzee Karume hakujaua mapinduzi yake. Yeye amekufa ndio, kafa kiwiliwili tu, lakini mapinduzi yake ya hai mpaka leo, na inshallah yatakuwepo kwa muda miaka mingi ijayo. Na mapinduzi haya, mimi imani yangu ni kwamba hayafutiki haya. Anaweza kaja kiongozi miaka ijayo huko, kwa sababu ya hali ya dunia itavyokuwa wakati huo, akaja akarekebisha rekebisha haya, lakini misingi ya mapinduzi ya Abeid Amani Karume itaendelea mashi.